Maridadi.
Ulivyokaa hapa wala havikuwepo hivi.
Nisema niseme kwenye mic. Sababisha nani? Mgongano.
Hapa studio eh?
Kwa hiyo huko ndo hatugongani huko.
Eh.
Eh?
Huko havigongani.
Eh, huko hawasikii.
Eh, Mungu na waungwana, shetani na wahuni. Habari za asubuhi. Ah, saizi mchana eh?
Mchana sasa.
Eh, Fobi mwandamizi sana. Fobi katafuta pa kuangukia mpaka kwenye goli la mama. Sio kama unanielewa. Mimi nishapata goli la mama. Ishia hapo hapo. Eh, goli la mama mimi nishapata. Fobi kaleta uandamizi. By the way, kwanza ni jambo la kujivunia na ni jambo la kujifaharisha nalo, lakini ni kitu kizuri pia kuona wanahabari wenzetu mmeitikia wito huu kwa ukubwa, kama ambavyo tumekusanyika sisi wanahabari wenzenu, wasanii wa kada mbalimbali, pamoja na watu wengine mashuhuri ambao wanahusika na hii kampeni. Ndimbo, leo utaratibu wa tiketi hamna leo eh? Hatuongei kuhusu tiketi, wadau wanauliza eh. Haya, tiketi za mzunguko mi nazo za kutosha za 600,000, sawa sawa eh? Na tiketi za 600,000 za watu wawili ambao ilikuwa lazima wachukue hizi tiketi. Wa kwanza Lampard Electronics, wa pili Troni Motors. Hawa wote kila mtu ana nusu ya hizo tiketi.
Kimya.
Kwa hiyo kuna hizo tiketi za 600,000 kwa ajili ya Watanzania mapema. Nafikiri zitakabidhiwa kwa Ndimbo, alafu yeye atajua kwamba watu wanaingia vipi. Lakini nafikiri tunaijua nguvu ya mashabiki. Mashabiki kwenye mpira wa miguu ndio ambao wanafanya timu ifanye vizuri. Wakati mwingine timu zinakuwa under pressure kwa sababu ya mashabiki, timu zinakuwa motivated na morali kubwa kwa sababu ya mashabiki, na mashabiki wao ndo wanacheza kwa nafasi kubwa pengine kuliko hata kile ambacho kinafanywa na wachezaji pale uwanjani. Mara ya mwisho nilikuwapo uwanjani baada ya miaka 30 tukiwa tunakwenda AFCON ile ya Misri, mchezo wa Uganda na Tanzania, tulikuwa tumekaa ulikuwepo mwandamizi eh? Comrade na ulikuwepo eh?
Mm.
Eh, ndio siku ya kwanza nimeona uwanja umejaa kweli kweli. Uganda alichukua 3 bila tatizo, tukafunga safari tukaenda. Baada ya hapo kwenda AFCON imekuwa ni mazoea. Kwa nini? Acha unafiki. Acha unafiki. Acha unafiki. Uganda ndiye alitupeleka Misri. Baada ya hapo tukawa na utaratibu wa kawaida. Tumekwenda Ivory Coast. Mungu akipenda inshallah tutakwenda 2025 Morocco. Na baada ya hapo sisi ndo wenyeji. Tunapambana kutengeneza vibe kubwa ambayo tunatakiwa tuanze kuiandaa mapema. Ikiwezekana waandaaji wa mashindano waseme grand opening ceremony Tanzania na closing ceremony Tanzania. Manake mechi ya kwanza ya AFCON 2027 ipigwe hapa na fainali tuione sisi. Ni suala la muda kabla hayajakamilika. Na kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, mwitikio wetu kwenye mpira wa miguu kuanzia klabu zetu, jina ambalo limetengenezwa kwenye mpira wetu na vingine vyote ambavyo vinahusiana na mpira wa miguu. Sasa hivi nafikiri kwenye stori za michezo sisi ni namba moja. Kwa hiyo tunatengeneza vibe zaidi, tunatengeneza ukubwa zaidi wa soka letu kupitia mashindano kama haya. Kwa hiyo mchezo wa kwanza nikiwaambia kwamba na muda mrefu na miaka 2 naenda tatangaza mechi ya Taifa Stars na Ethiopia. Hiyo rasmi kabisa Azam TV. Mechi natangaza mwenyewe saa 1 kamili jioni, na ni siku nyingi sijafanya jambo hilo, nitalifanya kinafiki sana. Yaani nitakoleza wino ambako hautakiwi kukolezwa. Ila ni kwa sababu na uhakika tuna timu nzuri na imekuwa kwenye wakati mzuri na imetengeneza soka letu kwa ukubwa kwa ngazi ya timu za taifa. Kikubwa ni kwamba shilingi 2,000 na 7,000 unaweza kulipa mtu mmoja tiketi zote mbili ukachagua. Unakaa VIP au unakaa mzunguko au unahama kutokana na raha unazopata. Kuna muda unataka uone uwanja kama Kisani, unaenda kukaa zako mzunguko. Si unao tiketi 2,000? Alafu kuna muda unataka uone kwa karibu aliyefunga nani? Faisal aliyefunga hapa. Una striker timu ya taifa?
Au wamefunga yule dogo wao. Unataka umwangalie Mzinze. Unataka ukamwangalie kwa karibu Mzinze. Mnanifokea huko. Ngeni taratibu, mnanifokea.
Binadamu kaumbiwa kusahau.
Sawa.
Wameanza sasa.
Umeona eh? Wako wengi. Wameanza kuwa wengi. Kwa hiyo ni jambo la kujifaharisha nalo, ni jambo la kujivunia. Utachagua wewe unakaa wapi. Tuifanye kuwa mtoko wa familia kwa sababu ya timu ya taifa. Tujibebe kuwa wazalendo. Fobi sound sana, mzalendo namba moja huwezi kuwa wewe, si hapa wote wazalendo. Timu hii ya kwetu wote, but Fobi binafsi amekuwa akifanya juhudi binafsi kama msanii kuhakikisha kwamba hizi ngoma zinatembea. Kina Mboto wenzetu kutoka Bongo Movie, Changalimawe Changalimawe, umo umo wote akina Husna wote wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakijitoa sana. Kwa hiyo imeanzia kwetu, inakuja kwa wenzetu nyinyi wanahabari, na ifike salama pia kwa Watanzania. Tuna uhakika kwamba muda huo watu wengi watakuwa wameshatoka kazini, tunakwenda kuisimamisha nchi. Sisi hata inzi tunaua na nyundo kwenye nyanya. Ethiopia ni timu ambayo tunaiweza kwa sababu kwanza mimi na kisasi nao binafsi. Kwa hiyo naenda kuipandikiza na ile chuki, mabwana, saidieni kulipa, saidieni kukolezea spana hapo. Otherwise tunawatakia heri vijana wetu wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, lakini tunawaombea shari kubwa Ethiopia kwa sababu hiki walichoingia kina miba mingi. Bora huja comment chochote? Hamna? Hujajipata bado? Na lolote la kusema? Karibu mwenyekiti.
Bado master hajaweka.
Ah.
Ndio kupa changanya changanya.
Ndio bwana kubwa.
Au ndo mimi?
Ambao hamjashika kamera, makofi kidogo kwa bwana Kupa. Mtu mkubwa kidogo. Washeni.
UBA TV, excellence is our signature.